Lakini leo hii tumefikia hatua sasa tunakwenda kwenye open network launch. Kwenye open mainnet ilikuwa ni sisi wenyewe tunahamisha miamala kutoka kwa mwanzilishi mmoja wa Pi Network kwenda kwa mwingine, kwamba unaleta bidhaa, mimi ninanunua, wewe unaweza ukanilipa mimi, mimi naweza nikahamisha muamala kwa mtu mwingine, ndio ikawa open mainnet. Lakini ukija kwenye open network tunasema hii ni external connectivity itakuwa imefunguliwa. Hapa tutakuwa tumefungua kitu wanachoita firewall. Firewall kwa maana kwamba lile zuio kubwa la kwamba mko ndani ya mradi litakuwa sasa limeshafunguliwa, liko wazi, ni ukuta itakuwa hakuna tena.
Kuta hakuna tena
Mimi nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko China, nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko Japan, nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko Amerika, kwa sababu kununua, kuuza, kufanya transaction aina yote.
kununua.
Hata makampuni ambayo yatakuwa yameingia mikataba na core team ya Pi Network watakuwa na uwezo sasa wa kuunganisha mifumo yao pamoja na mfumo wetu ambao upo katika blockchain yetu ya Pi Network. Lakini kikubwa zaidi pia nawatahadharisha sasa hivi waanzilishi wa Pi Network Tanzania kwamba sarafu yetu mpaka muda huu tunapozungumza haijaingizwa kwenye exchange ya aina yoyote. Muwe waangalifu. Kija kwenye open network, ina maana blockchain hapo itakuwa sasa imefunguliwa kwa utaratibu rasmi kwa wale waliokuwa nje, makampuni yaliokuwa nje, exchange zilizokuwa nje, kuintegrate na blockchain ya mradi wetu wa Pi Network. Ni sarafu kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya mwanadamu katika ulimwengu huu, kwamba mtu anakwenda sokoni atatumia Pi, anakwenda kwenye airline ticket atatumia Pi, anakwenda kwenye hoteli atatumia Pi, anakwenda kwenye mall atatumia Pi. Ni matumizi yetu ya kila siku. Ndiyo maana hii sarafu imepiganiwa kwamba ienee ulimwengu mzima. Makampuni 100 yataingizwa sokoni ambayo yamo ndani ya mfumo wa Pi. Sasa ondoa makampuni ambayo yako nje kwenye map of Pi ambao walijisajili kama wafanyabiashara, tena ni loko nchini Tanzania, wafanyabiashara hao wako wengi, tutaanza kupata huduma kupitia map of Pi. Kwa maana hiyo, hii thamani ndiyo thamani pekee ambayo inatambulika sasa hivi hata kwenye blockchain yetu. Ukiingia kwa wale wataalamu utakuta thamani halisi ya Pi ni dola 314,159. Ndugu zangu watazamaji wa Wave TV, huu ndio muda wa mwisho. Matangazo yanatoka kila siku. Kama wakitangaza basi ujue hapo hapo siku inayotangazwa thamani ya Pi, na hapo hapo wanasimamisha usajili wa watu wapya kuingia katika mradi. Waliokuwa nje watakuja kuipata sarafu ya Pi aidha kwa kutoa huduma, wauze huduma, wauze bidhaa, waweze kuipata sarafu ya Pi. Kujiunga ni bure. Mradi ukizinduliwa tu, nafasi tena ya wewe kuingia ndani ya mfumo itakuwa imefungwa, na utakuja kuingia kuitafuta sarafu ya Pi kwa gharama, tena gharama kubwa.
Pengine sasa yule ambaye ameanza leo tarehe 19 halafu kesho ni 20, bado anayo ile Pi moja, atafanyaje pengine kufikisha vigezo vyake ikiwa kuweza kupata KYC mpaka mine siku 30? Pengine tutazamie utaratibu mpya. Mtazamaji wa Wave TV Tanzania, nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika Fursa na Maisha. Ni leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025. Siku moja ama mbili zilizopita, Core Team walitangaza tarehe rasmi kabisa za ufunguzi wa mradi wa Pi Network ama Open Mainnet ama Open Network. Hii leo ninakutana na mtaalamu mwandamizi kabisa wa masuala ya kiblockchain, cryptocurrency, Mheshimiwa Abdallah atajitambulisha kwa kina, kisha atakwenda kufafanua zaidi ujio huu wa Open Mainnet na kile ambacho kitakuwa kitaendelea kujiri siku chache zijazo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Jina langu ni Alexander Muku, hii ni Wave TV Tanzania. Tafadhali nikualike uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hata mwisho. Ninaye Abdallah hapa ajitambulishe vizuri kwa niaba ya watazamaji wale ambao pengine ni wageni sana kuweza kuingia katika channel yetu ya Wave TV wa kufahamu, kisha utueleze mambo zaidi. Najua Watanzania wako na hamu nyingi sana, wana Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, wapi, Zambia, wana hamu kubwa kusikia nini kinachojiri sasa. Kama ni mtoto anakwenda kuzaliwa, tumesubiri kwa muda miezi 9, Ingawa hii ya kwetu sasa ni kwa muda wa miaka 6, na hatimaye core team wametangaza taarifa nzuri ambazo watu wengi imewakonga mioyo. Wewe kwako kama mtaalamu wa blockchain, cryptocurrency na Pi kwa ujumla, una lipi la kuambia Wanaafrika Mashariki?
Asante mtangazaji wa Wave TV. Kwa jina naitwa Abdalla Juma. Kama alivyozungumza mtangazaji, mimi ni mtaalamu kwenye masuala ya cryptocurrency. Lakini hususan nimebobea zaidi kwenye hii sarafu ya Pi Network. Nimebobea katika sarafu hii na tumeweza kufanya kazi kwa muda huu wa miaka 6 sasa hivi, ila tunakaribia sasa hivi tuko mwishoni kabisa mwa mradi. Kwa timu hawa waanzilishi wa huu mradi wameshatangaza mradi unakwenda kuzinduliwa rasmi tarehe 20 mwezi huu wa pili.
Wow.
Kwa saa za Afrika itakuwa around saa 8 mchana mradi unakwenda kuzinduliwa. Sasa tunapozungumza mradi unakwenda kuzinduliwa, hapa ndani yake tuna vitu kama viwili ambavyo watazamaji wetu wa Wave TV wanatakiwa wavielewe. Hili swali nafikiri limeulizwa na watu wengi, na hata mwenyewe mtangazaji na wewe pia ulikuwa unataka ufafanuzi wa hili swala, na ndio maana tuko hapa angalau kutoa ufafanuzi.
Haswa.
Ni maneno gani? Kuna maneno mawili. Haya maneno ni open mainnet na open network.
Network.
Ni nini maana yake? Ni maneno mawili ambayo yanalandana, yanafanana, lakini yana uzito tofauti. Tunapozungumzia open network, open network ni mfumo ambao upo ndani ya mradi wetu wa Pi Network, na mfumo huu ulishaanza, open mainnet ilishaanza katika mradi wetu tokea mwaka 2021 mwishoni.
Wow.
Open mainnet ilianza kuzinduliwa. Useme kwa ujumla kwamba 2022 open mainnet tulikuwa tunayo. Open mainnet ina maana gani? Open mainnet ina maana kwamba wale waanzilishi wa huu mradi ambao wako ndani ya mfumo wa Pi Network tuliruhusiwa kufanya miamala ndani ya mradi. Tuliruhusiwa kufanya miamala ndani ya mradi, na miamala hii ndiyo ambayo tuliifanya kutengeneza GCV, hii Global Consensus Value, thamani halisi ya Pi Network. Kwa hiyo pale tunasema kwamba tulikuwa katika open mainnet, sisi wenyewe kwa wenyewe, ulikuwa na uwezo wa kuhamisha sarafu ya Pi kutoka kwenye akaunti ya mtu mmoja kwenda mwingine. Hiyo tunasema ni open mainnet. Ulikuwa na uwezo wa kununua bidhaa kwa kutumia thamani hii ambayo tunaizungumza ya GCV. Hiyo tunasema ni open mainnet. Kwa hiyo open mainnet ilikuwa tunapewa uhuru sisi waanzilishi wa huu mradi ndani ya mradi bila ya kutoka nje, sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni open mainnet. Lakini leo hii tumefikia hatua sasa tunakwenda kwenye open network. Tunakwenda kwenye open network launch, kwamba tunakwenda mradi sasa kuzinduliwa.
Wow.
Sasa hapa ndipo pana tofauti kubwa. Hapa ndipo pana tofauti kubwa. Tofauti kubwa ya namna gani? Tofauti iliyokuwepo hapa sasa kwenye open mainnet ilikuwa ni sisi wenyewe tunahamisha miamala kutoka kwa mwanzilishi mmoja wa Pi Network kwenda kwa mwingine.
Yes. Kwa maana ile barter trade sasa ambayo imekuwa ikifanyika kama sehemu ya mazoezi kukomaza GCV, watu wengi wamekuwa wakifanya hiyo.
Ehe, sawa sawa, tukawa tunafanya barter trade. Sawa sawa, kwamba unaleta bidhaa, mimi ninanunua, wewe unaweza ukanilipa mimi, mimi naweza nikahamisha muamala kwa mtu mwingine, ndio ikawa open mainnet. Lakini ukija kwenye open network, ina maana kwamba mfumo unakwenda kufunguliwa wa blockchain wa Pi Network unakwenda kufunguliwa na utaweza kuingiliana na mifumo mingine ambayo iko nje ya mradi wa Pi Network.
Oh, okay.
Blockchain ya Pi Network itakuwa na uwezo wa kupokea taarifa au kufanya shughuli nyinginezo kutoka nje. Tunasema hii ni external connectivity itakuwa imefunguliwa. Hapa tutakuwa tumefungua kitu wanachoita firewall. Firewall kwa maana kwamba Lile zuio kubwa la kwamba mko ndani ya mradi litakuwa sasa limeshafunguliwa, liko wazi.
Kuta hakuna tena
Ni ukuta itakuwa hakuna tena. Mimi nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko China, nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko Japan, nitakuwa na uwezo wa kumlipa mtu ambaye yuko Amerika, kwa sababu kununua, kuuza, kufanya transaction aina yote.
kununua.
Hata makampuni ambayo yatakuwa yameingia mikataba na core team ya Pi Network watakuwa na uwezo sasa wa kuunganisha mifumo yao pamoja na mfumo wetu ambao upo katika blockchain yetu ya Pi Network. Kwa hiyo tofauti kubwa zaidi ni kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye open network, na open network hii hii ndiyo pia itaweza kuturuhusu kuingia katika exchange nyingine. Mwanzoni exchange zilikuwa ziruhusiwi kwa sababu tulikuwa hatuna ile external connectivity, lakini sasa hivi tutakuwa na mwingiliano wa nje, wa nje kuingia ndani na sisi tuliokuwa ndani pia kutoka nje kwa utaratibu maalum.
Okay. Toka nje exchange kama exchange inamaanisha kama Binance, Coex na zinginezo. Okay.
Exchange kama hizo Binance, OKX na kuendelea. Lakini kikubwa zaidi pia nawatahadharisha sasa hivi waanzilishi wa Pi Network Tanzania kwamba sarafu yetu mpaka muda huu tunapozungumza, sarafu yetu mpaka sasa hivi muda huu tunaozungumza haija kuwa listed, haijaingizwa kwenye exchange ya aina yoyote. Mlielewe, watu wanakwenda Google, wanakwenda kwenye hizo exchange, wanakuta kule wameandika thamani ya sarafu yetu. Hiyo sio thamani halisi ya sarafu. Sarafu ya Pi Network haijaingizwa, haijakuwa listed kwenye exchange ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers wa Pi Network Tanzania, nchi za jirani na kokote pale ambapo lugha ya Kiswahili inasikika, ninawaomba muelewe kwamba sarafu bado haijakuwa listed, kuwa muwe waangalifu na hawa watu ambao tunasema ni scammers, matapeli, muwe waangalifu. Open network itakapokuwa iko tayari, itakapozinduliwa tarehe 20 hiyo mwezi wa pili, taratibu zitakuja, tutaelekezwa.
Tarehe 20. Wow.
Na kama sarafu yetu itaingia kwenye exchange ya aina yoyote, tutaelekezwa, tutaelewa. Sasa hivi naomba tuwe watulivu, tusubiri announcement, matangazo kutoka kwenye core team. Kama walivyotangazia ufunguzi tarehe 20, basi pia vile vile watatuelekeza. Kuna mambo mengi tu, tutaeletewa orodha ya makampuni ambayo yatatoa huduma kwetu yakiwa ndani ya mfumo wa Pi Network.
Wow.
Lakini pia vile vile tutaweza kupata hayo makampuni ya exchange ambazo ziko nje lakini zitatoa huduma kwetu. Kwa hiyo nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Tofauti kubwa, Open Mainnet ni ndani ya mfumo wa Pi Network na wanaoruhusiwa kufanya ni wale waanzilishi, na hao waanzilishi wenyewe pia wao wamethibitishwa, wamepata KYC, akaunti zao ziko safi, ziko verified, mainnet checklist iko sawa, watafanya wao wenye kwa wenyewe ndani.
Open mainnet.
Lakini ukija kwenye open network, ina maana blockchain hapo itakuwa sasa imefunguliwa kwa utaratibu rasmi kwa wale waliokuwa nje, makampuni yaliokuwa nje, exchange zilizokuwa nje, kuintegrate na blockchain ya mradi wetu wa Pi Network. Hiyo ndiyo tofauti kubwa tulokuwa nayo.
Wow. Great thing. Watu wanakuwa na maswali mengi sana. Na moja kati ya swala ambalo naamini hata mtazamaji anayetizama sasa analojiuliza ni swala, je, thamani hii ambayo tumekuwa tukipredict, ambayo tumekuwa tukiidhania ya dola 300,000, tutegemee core team kutoa tamko au itakuja katika mfumo upi ili tutapoanza kuitumia Pi yetu, sarafu yetu ya Pi, kwa maana ya kutoka tarehe hiyo 20 watu watatakiwa kuwa huru kuanza kuitumia Pi vile ambavyo wanapashwa kuagiza mzigo, kununua bidhaa, kufanya huduma, transaction zote zitafanywa kwa ulinganifu upi, wa thamani ipi? Ama tutegemee tutaenda just kwa sababu tu imekuwa ikiwa predicted hivyo, au tutegemee kuwa kutakuwa na tamko rasmi kwamba thamani ya Pi sasa official tamko la core team kwamba thamani ya Pi sasa itatembea hivi ili watu wote waingie katika mfumo huo?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwanza tuelewe dhumuni la kuletwa hii sarafu hii tunaita ni utility token. Ni sarafu kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya mwanadamu katika ulimwengu huu, kwamba mtu anakwenda sokoni atatumia Pi, anakwenda kwenye airline ticket atatumia Pi, anakwenda kwenye hoteli atatumia Pi, Anakwenda kwenye mall atatumia Pi. Ni matumizi yetu ya kila siku. Ndiyo maana hii sarafu imepiganiwa kwamba ienee ulimwengu mzima. Lakini lengo kubwa ni mapinduzi ya kifedha kutoka kwenye fedha za kawaida hizi za makaratasi tunazozitumia kwenda kwenye fiat currency, kutoka fiat currency kwenda kwenye digital currency, kutoka kwenye pesa tunazozitumia kwenda kwenye pesa ambayo tunasema ni sarafu fiche au digital currency.
Yeah.
Kwa hiyo tulielewe hilo dhumuni. Swala ambalo umeulizia, swala la thamani, sisi tumeanza kuitengeneza thamani ya sarafu hii tokea mwaka wa 2022. Kulikuwa na viwango tofauti. Kuna wengine walisema sarafu ya Pi iwe dola 300, kuna wengine walisema sarafu ya Pi iwe dola 700, na kuna wengine walisema sarafu ya Pi hapana, iwe dola 314,159.
Moja.
Na namba hii imechukuliwa kutokana na neno lenyewe Pi. Pi nafikiri wale wana mahesabu mnajua hapo. Pi ni ile tatu nukta ngapi? Nukta tatu moja nne na kuendelea. Kwa hiyo tukaitumia hiyo. Lakini lengo kubwa tumeipa thamani kubwa. Kuna makosa tofauti tofauti mbalimbali ambayo yalijitokeza huko kwenye historia ya Bitcoin.
Oh yeah.
Unajua sarafu ikatoka kwa bei hiyo, sidhani kwamba tutaweza sasa kufanya mchezo kama ule ambao ulifanyika kwenye Bitcoin, kwamba watu kuanza kuuza wapate hela. Imewekwa bei hiyo kubwa, maksudi mojawapo ni hiyo, kwanza itumike muda mrefu, vizazi na vizazi, kusio na upungufu katika dunia hii ya sarafu ya Pi. Lakini pia vile vile kuzuia ule mfumo ambao ulitumika kwenye Bitcoin, wakati inaingia sokoni tu watu wakaanza kuuzauza, matokeo yake sarafu zote zilirudi kwa matajiri. Sasa hii thamani ambayo tunayo sasa hivi imekuwa recorded, imenukuliwa kwenye blockchain ya Pi Network kwamba sasa hivi tuna miamala zaidi ya milioni 5,
Wow.
zaidi ya miamala milioni 5, na hiyo ni rekodi ya mwezi uliopita wa Januari. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi inawezekana hata miamala milioni 6 imefika. Ni zaidi ya 90% watu wametaka kwamba thamani yetu ya sarafu yetu ya Pi iwe dola 314,159.
Hai.
Lakini watu wasiwe na mawazo ya haraka haraka kwamba mtu thamani ya sarafu ya Pi iko bei hiyo, siku tunazindua akafikiri kwamba itakuwa wazi, unakwenda kwenye ma exchange, unakwenda unabadilisha, unapata milioni 800 kwa sarafu moja. Hapana, taratibu zitakuja. Lengo kubwa kwamba makampuni tumeandaliwa, lengo kubwa kwamba tukuze huu mradi, tui maintain, useme tuwe nao hii bei halisi ya dola 300,000 kwa kufanya manunuzi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza na makampuni 100 yatatangazwa. Ndio maana nimesema kwamba kuna matangazo yanakuja, tusubirie. Makampuni 100 yataingizwa sokoni ambayo yamo ndani ya mfumo wa Pi. Sasa ondoa makampuni ambayo yako nje kwenye map of Pi ambao walijisajili kama wafanyabiashara, tena ni loko nchini Tanzania, wafanyabiashara hao wako wengi. Tutaanza kupata huduma kupitia map of Pi. Ukiingia kwenye mradi wetu ndani mule unatafuta, unawapata wafanyabiashara. Kwa maana hiyo, hii thamani ndiyo thamani pekee ambayo inatambulika sasa hivi hata kwenye blockchain yetu. Ukiingia kwa wale wataalamu utakuta thamani halisi ya Pi ni dola 314,159. Kinachohitajika tusubiri matangazo kutoka core team, watuambie ni utaratibu gani ambao utatumika. Kuna exchange za kubadilisha kutoka Pi, sarafu ya Pi kwenda kwenye fiat currency, kwenda kwenye pesa ya Kitanzania, kwenda kwenye USDT, kwenda kwenye Bitcoin, kwenye masuala ya cryptocurrency, vitu lazima viwepo, lakini hatuelewi wanaweka utaratibu gani. Nafikiri labda nitakuwa nimejibu, ndugu mtangazaji.
Umeeleweka vizuri sana. Pengine sasa kwa haraka haraka, wakati tunamalizia, wale ambao hawaja mine wakati huu tarehe 20 iko usoni mwetu sasa, tunaitazamia kwa ukaribu sana. Tunaamini kwamba kuna wengine wataisikia taarifa ya Pi na watatamani kujiunga na mradi, bado wana hiyo na nafasi, na nafasi hiyo inatolewa mpaka lini kuendelea kumaini?
Oh, Mr. Alex, wewe una maswali mazuri sana na hicho kitu nilikuwa nataka kuzungumza bado kidogo ni kisahau.
Wow.
Ndugu zangu watazamaji wa Wave TV, huu ndio muda wa mwisho.
Yeah.
Matokeo, matangazo yanatoka kila siku. Kesho Ijumaa tunategemea pia tupate tangazo jingine kutoka core team. Sasa kama kesho watatangaza bei ya thamani halisi ya Pi Network, kama wakitangaza, Basi ujue hapo hapo siku inotangazwa thamani ya Pi, na hapo hapo wanasimamisha usajili wa watu wapya kuingia katika mradi. Siku wakitangaza thamani, na hapo hapo wanasimamisha usajili wa watu wapya.
Wow.
Waliokuwemo ndani wataanza kufaidika na watatambulika ni waanzilishi, pioneers of Pi Network, waanzilishi wa mradi wa Pi Network.
Wow.
Waliokuwa nje watakuja kuipata sarafu ya Pi aidha kwa kutoa huduma, wauze huduma, wauze bidhaa, waweze kuipata sarafu ya Pi, au wataletewa mfumo mwingine unaoitwa node, ambao huo hatuna jinsi, ni lazima node zije na node tutazitumia kwenye mradi, kwa sababu node ndiyo ambayo inaleta full decentralization. Mradi ukifunguliwa itakuwa masuala mengine hamna, ni wewe na akaunti yako na wewe na blockchain yako. Kwa hiyo natoa wito kwa wale ambao bado hawajajiunga, kujiunga ni bure.
Wow. Yes.
Unatakiwa na smartphone, wasiliana na mimi, mtangazaji atatoa namba yangu, wasiliana na mimi haraka sana uingizwe. Mradi ukizinduliwa tu, nafasi tena ya wewe kuingia ndani ya mfumo itakuwa imefungwa, na utakuja kuingia kuitafuta sarafu ya Pi kwa gharama, tena gharama kubwa. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka hapo.
Wow. Pengine sasa yule ambaye ameanza leo tarehe 19 halafu kesho ni 20, bado anayo ile Pi moja, na atafanyaje pengine kufikisha vigezo vyake ikiwa kuweza kupata KYC ni mpaka umine siku 30? Pengine tutazamie utaratibu mpya.
Haya, hapa nimekuelewa. Kwa hiyo wasiogope. Kuna wengine ambao pia wamo kwenye mradi hawajapata KYC, wanaogopa sasa hivi kwamba mimi mradi unafunguliwa tarehe 20 na mimi sintakosa. Anahaha. Usihahe. Wewe umeingia umechelewa. Mradi ukizinduliwa na wewe utapewa muda wako. Utapewa muda wako, uhakikishe umefanya verification, umefanya KYC, know your customer. Huu mradi ni mkubwa, utaingia kwenye taasisi mbalimbali za kifedha, utaingia kwenye mabenki. Kwa hiyo utapewa muda wako kufanya KYC na utafanya verification ya akaunti yako mpaka utafikia ile hatua. Wakikupa muda, ukukamilisha ule muda, akaunti yako itakwenda kuwa deleted, itakwenda itafutwa kabisa. Kwanza watazifuta hizo Pi zako ambazo umezichimba. Mwisho ya hatua ya mwisho unakwenda kuifuta akaunti. Kwa wale ambao waliziacha akaunti zao mwaka mmoja, miwili, mitatu iliyopita ya nyuma, tuwasiliane, tuirudishe hiyo akaunti yako, urudi kwenye game, unaruhusiwa.
Haraka sana. Wow.
Kwa hiyo hii ni opportunity ya mwisho, tuitumie.
Yes.
Wakishatangaza tu hakuna chance tena ya mtu mwingine yoyote mgeni, new pioneers kuingia.
Wow.
Sisi tutabakia waanzilishi na wewe utakaa nje, basi utakuwa mtazamaji.
Kwa maana hiyo tuseme ni kama ule mfumo wa benki. Ukiingia dakika za mwishoni kabla muda ule mlinzi kufunga, uliyemo ndani umeingia, wakishafunga mlango, manake aliyeko ndani yuko ndani, wa nje wa nje. Utahudumiwa mpaka utakapokamilisha shughuli yako ndio utatoka nje.
Utatoka.
Manake ni kwamba yule aliyeingia leo tarehe 19 afu kesho 20, utalazimika kutimiza vigezo vyote ukiwa ndani.
Vigezo vyote ukiwa ndani.
Yule atakayetaka kuingia baada ya dakika tarehe 20, huyo yuko nje.
Ya, sawa sawa.
Nikushukuru sana kwa maelezo mazuri.
Asante sana, tutawasiliana.
Naamini watu wengi watakuwa wameelewa vizuri kila kitu ambacho amekizungumza hapa mtaalamu wetu Abdallah.
See you.
Namba ziko hapa, piga namba za simu kisha utaweza kuhudumiwa kwa namna ambayo ni ya kipekee. Siku zimebaki chache sana. Jina langu ni Alexander Mukwi, hii ni Wave TV Tanzania. Kesho pia ni siku. Bye bye.